Kukaa na mwekezaji, kwa sababu pia kubwa ambayo nataka kusisitiza, NEMC isifanye kazi ya upolisi, ifanye kazi ya kufacilitate, ya kuwezesha viwanda na mitaji kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo tumewapa siku mbili Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira kukaa na mwekezaji huyu ili kuweza kutengeneza mpango mzuri wa usimamizi wa mazingira ili sasa kuhakikisha kiwanda hiki hakiweki hatari katika afya za binadamu na mazingira yetu. Kwa hiyo kubwa ambalo nimeliona pia nataka kusisitiza ni kwa wataalamu wa mazingira. Hawa wameajiri wataalamu wa mazingira, lakini tumegundua kuna baadhi ya wataalamu wa mazingira sio waaminifu, sio waadilifu, hawatoi ushauri ipasavyo kwa mwekezaji. Mwekezaji anatoa fedha zake, anamwambia niandalie mpango mzuri wa usimamizi wa mazingira, lakini kazi haikamiliki. Kwa hiyo natoa onyo kwa wataalamu wa mazingira ambao hawatafanya kazi zao kwa kuzingatia miongozo na taratibu za serikali, nitawafuta katika orodha ya wasimamizi wa mazingira.
BTY ni kampuni ambayo imewekeza kwenye kufanya recycling ya betri, ambayo kule ndani wanachukua zile malighafi ambayo ni lead, lakini pia na ile box lake ya mabetri ni plastic ile ambayo wanauza kwenye viwanda mbalimbali vya plastiki vya kutengeneza viti, mabeseni na nini. Sasa kwanza tumefurahi kwamba kiwanda chenyewe kinasaidia kusafisha mazingira.
Yes.
Uwepo wake unasaidia mazingira yetu kutunzwa. Lakini tatizo likawa sasa chenyewe kwenye kuchakata hiyo, kuna maeneo ambayo hawakuzingatia taratibu za utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo walivyolalamika kwa Mheshimiwa Waziri Ummy kwamba wamefungiwa, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akasema basi twende wote ili tukashuhudia, kwa sababu lengo letu ni kwamba moja, tunataka tupromote viwanda. Tunataka viwanda viwe vingi kwenye nchi yetu, viweze kutoa ajira kwa vijana wetu.
Lakini niombe tu kwamba wale ambao ni wenye viwanda Tanzania wajitahidi kutafuta wataalamu elekezi wazuri wa kuwasaidia, kuwashauri, kwa sababu mwekezaji anapowekeza alafu tena inafika mahali anakosea kwa sababu ya kutokuwa na mshauri mzuri, basi inakuwa kama sisi ndio tumemuonea. Lakini kimsingi wawekezaji wajitahidi kutafuta wataalamu elekezi, na pale ambapo wanapata changamoto waje kwetu baraza, sisi tutajaribu hata kuwaelekeza yupi mtaalamu ambaye ni mzuri kwao, ili wasiweze kupoteza rasilimali zao.